So um, hii video hii tazungumzia kuhusu confluence. Confluence ni nini? Kwa sababu na kwa nini unahitaji kwenye trading yako au kwenye strategy yako, kwa sababu lazima ukae na kuelewa, tutafika sehemu uh, mtaanza, inabidi uanze kutengeneza kuandika strategy ambayo ni katiba. Okay, katiba ni mwongozo tu ambao uko na principles, okay, kanuni zako na sheria na uongozi mzima, ndio ambayo naita business plan, kwa sababu hii ni biashara, so kwa hiyo ni business plan, inakuwa ni trading plan unaita, lakini ndio hiyo, it's the same thing, business plan, katiba. Okay, sababu ni jinsi utakuwa uta manage business, kwa sababu hii ni business, trading is a business. You treat kama business ndio itakupa faida, itakuletea faida, kwa sababu ni biashara, yani mwisho wa siku ni biashara. Okay, so confluence kwangu mimi ni yani ni let's say confluence watu wengi watakwambia ni kuhusu what is that A plus A setup, yani kwamba vitu vingi vimealign together. Okay, kama vile trend line, Fibonacci retracement, support and resistance and yeah, with the other indicators kwa wale ambao wanatumia indicator. Lakini mimi ukiweza kuona hapo no indicators, yani chart iko clean. Yeah, hamna distractions hapo, kwa hiyo naona vizuri clear. So confluence watu wengi wanaona kama vile ni A plus A setup. Yep, haina ubishi, ni kweli, kwa sababu confluence ni vitu vingi vimealign together yani. Okay? Kwangu mimi naona kama vile ni ngao, okay? Si vile una, kama vile mwanajeshi au askari polisi wakienda kwenye maandamano lazima wavae ngao, vitu vya kuwazuia, vya kuwasaidia, au sio? Kupambana na nini lolote, tukio lolote lile ambalo litahusiana na majeruhi labda au mrushiano wa mawe na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi ndio naonaga hivyo tu, hata kwenye hii trading ukienda, kwa sababu kwenye soko naenda huku ni vitani, psychological warfare. Psychological warfare utafika kwenye somo hilo pia la psychological warfare. Yani wanaongea kuhusu psychology, lakini of course it's a psychological warfare, that's why the psychology ni muhimu sana, but hiyo ni subject, sio ya siku nyingine. Lakini confluence ni kama ngao kwangu mimi, kwa sababu ngao jinsi unavyojikinga kwa ngao nyingi ndio jinsi unavyopata kinga imara zaidi. Okay? Kwa sababu lengo kuu confluence ni kwamba yani probabilities ziwe upande wako, kwa sababu hii ni game of probability. Unaona, sio kama kamare, hii sio kamare, hizi Ni game of probability na una uwezo wa kutengeneza probability zikiwa upande wako, yani kwa wingi kwa upande wako, ambayo kamare huwezi. Kamare probability nyingi iko kwa yule mwenyewe, yani mwenyewe nafikiri naelewa yule upande mwingine ambayo unaenda against yani. Okay. So kwa hiyo confluence kwa mimi ndio kama hizo ni ngao. So ngao gani mimi natumia? Ngao yangu mimi natumiaga zina siri, ni hizi hizi tu zote watu wanatumiaga tu za kawaida kama unavyosema. Onyesha mfano, sababu mfano kidogo ndio unasaidia. Let's take Lisa, tume kwenye Lisa over 4 hours time frame, 4 hours ina apply kote kote, okay, sio kwamba ni 4 hours tu, bali mfano hapa hilo is swing low right there. Can I get a cover at? Yeah, is swing low hapa na swing high. All right, swing high. Now tunapima na Fibonacci, swing low, swing high. Utaweza kuona the market imekuja mpaka 6 68 hapo, 66, 68, 78, hapo ndio wanasema golden zone number one. Number two, trend line. Okay, unaweza kutumia trend line ya kwenye Fibonacci au ukatumia kwa ukachora wewe mwenyewe. Alafu kuna support, hii hapa ni support, right? Hii support hii yote kwenye yeah, blue zone level and level is major level right here. Hizi hapa ni zile like minor levels, okay, but again hiyo ndio confluence, kwamba vipimo vingi vime align pamoja, Fibonacci, trend line, alafu na support au unasema demand zone, sababu hapa kuna wanunuzi hapa, okay. Unaweza kuona hii move hii imetokea hapa, so natoa hiyo trend line, natoa fib. Unaweza ukaona hapa Kidogo. So, fulani hivi nakitafuta, lakini inaonekana okay, right, this one right here. So yeah, hapa hivi hii level ni kwa wanunuzi au demand, au sio? Wanunuzi ndio wako wengi hapa, kwa sababu hii move yote ilianzia hapa. Kwa hiyo hivyo retrace, kama ulivyosema, wauzaji wapo, wauzaji sio kwamba wako kwenye yani line, labda ni pips kama waweza kuwa 50 hivi kwa upana. Hii level naona hii kote hapa mpaka hapa yote ni the same level. Okay. Level inakuwa pana kama nilivyosema pips mpaka 50 hivi kwa upana. Kote hiyo ni level ambayo wanunuzi na wauzaji wanakuwepo, ni kama vile vituo wanasubiri bei ikishuka. So hapa imeshuka, kwa hiyo tunasema kwenye level na trend line, of course tumeshow trend line hapa inaendana pamoja na Fib kwenye golden zone, na vile vile kuna fair gap, unaona. Kwa hiyo hii ni kama protection kwa mimi ninavyoona, ni kama protection, kama vile unaenda vitani, una ile helmet inakusaidia, inakuprotect yani kidogo yani, unaona, inakuprotect yani, inakuprotect kwenye nini? Inakuprotect kuingia kwenye setup ambazo hazijaiva, unaona, hazijaiva. Kwa hiyo hiyo ndio Confluence, na nafikiri tuende sehemu nyingine, ziko nyingi tu, ziko nyingi nyingi tu, lakini Confluence ndio, that is the meaning of Confluence, kama vitu zana nyingi au naweza kusema indication nyingi zime alignment pamoja, dalili zile nyingi ziko sambamba kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hapo ndio hiyo ni plus A setup. Unaona, plus A setup. Hata hii hapa, let's say, let me go here, 60 trend line and support. Sababu hii ilikuwa 4 hours, ukienda chini zaidi utaona kweli pale kuna support, lakini anyway, inabidi turudi tena nyuma. But that's the idea. Uh, Kuna fair gap, kuna nini, kuna nini. Kwa hiyo ni protection kwamba una yani kwamba possibility iko upande wako, yani probability, okay? Probability labda 80%, 90% iko upande wako. Na kama mfano labda haina probability, labda let's say no, low probability labda, but let's say nini, ipi ndio ina low probability, au kama haina hizo confluence ndio inakuwaje, inakuwa low probability au vipi? Sasa hapo inategemea kama unaenda na overall trend au unaenda against the trend. Kama unaenda overall trend, kama unaenda na overall trend, na maana wewe chance sio, yani ukipata confluence labda mbili pia zinatosha. Kama mfano candle pattern, ukipata candle pattern na support, hiyo inatosha. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwa mfano hiyo eh. Sababu mimi style yangu ambapo pia hiyo ni subject inabidi mtaifahamu kwa wale beginner traders kwamba wewe ni trader aina gani. Hiyo itakuwa include kwenye hiyo business plan yako, kwenye business plan au trading plan, ndio utaambatisha hivyo vitu vyote, utaorodhesha vitu vyote hivyo, wewe ni trader aina gani na ni swing au nini, alafu una trade labda modo gani ya kuingilia, modo gani ya kuingilia kwenye soko kununua au kuuza, unauzaje au unanunuaje? Okay, so mi hapa ni trend reversal, yeah, trader. Kwa hiyo kama trend reversal nimegundua huwa mimi navizia yani trend ile ikiwa imeisha, trend moja, mguu mmoja umekuwa umeisha, unaenda mguu mwingine, huwa ndio hapo naangalia ile reverse yake naenda, kwa sababu baada ya hapo mguu huwa natizamia kwenye 4 hours au 4 hours na 1 hour, okay. Is low and highs, you see, low and highs, okay, that's what I'm talking about, low and highs. Now we have this one right here, swing low, swing high, swing low. Ambayo kawaida huu mguu mmoja huu ukireverse ujue wanunuzi wa bei wanatageti hii high hii, wakapush waka break hii high. Kwa hiyo ina maana trend ina reverse hata kuanzia hapa, imetoka juu huko, ununuzi uko very strong mpaka, alafu wanunuzi kapandisha bei high. But me I count this one better, yani kutoka hii ni lower Alafu hii ni high hapa, alafu lower high, that's trend reversal. Na hii ina reverse inaenda wapi? Ina reverse inaenda kwenye huu mguu ulipoanzia. Okay. Ona huu mguu, hii price action ndio inakokwenda, inaenda huku. Kwa hiyo ime reverse hapa, ime break hii high, kwa hiyo that is a reverse, that is a trend reversal na inaenda. Kwa hiyo mimi naingilia hapa hivi, inapo reverse niende nayo mpaka juu, lakini naingilia kwenye lower time frame. So hapo na hapo nakuwaga na confluence zangu, mimi kwanza nipate chart pattern, candle pattern and levels, kwa sababu hapa kwenda kwenye lower time frame, let me mark for you here, hapa hivi kwenda kwenye lower 15 minutes. Okay, hapa ndio trend ime reverse hapa, sio trend ilikuwa inatoka juu huko ika reverse hapa hivi, imetupa lower high, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower high, high high, lower high, lower low. Hii hapa 15 minutes, but anyway, lower high, lower. Okay. So from there kija hapa unaona kabisa high low, lower low, high low, lower low, high high, high low, high high. Ime break structure hapa. Kwa hiyo confluence yangu hapa ni ipi? Fibonacci, swing low, swing high, imerudi kwenye 50. So I don't, hapa iko ni low nini, low quality. Itakuonyesha why, kwa sababu kwanza hii haijafika hata 50, Fibonacci retracement haijafika hata 50. Alafu pa kuna huge itakuwa imbalance, alafu haijafikia kwenye support. Yeah, so kija hapa tumeishia hapa, kutoka nao hivi tumeishia hapa. Ndio maana hii trade hapa ingekuwa low quality. So but ukiachana hii, kama ungesubiri sasa ukapata hii quality lower low, lower high, Lower low, lower high, high high, high low, high high, high low, high high, low, high high, high low, high high. Okay, so hapa, hii hapa ni high quality. Kama ungesubiri fib nikupe lower low. Oops. Waweza kupewa kwenye lower hii au lower hii, kwa sababu lower hii ndiyo ambayo imepeleka mpaka huu mguu hapa. So huu mguu haujeshi, japokuwa imepiga lower low low high low low, but huu ni mguu wote mpaka hapa. Of course inakuja kwenye experience mpaka ukifikia kati huu, kwa hiyo don't worry. Kwenye beginner. So hapa imefikia kwenye sweet spot, okay? Hii is a high probability. Kwa nini? Iko katikati ya 60 and 70 ndio imebounce pale. Alafu vile vile kuna hapa kuna nunuzi, kwa sababu we see the last time price imefika hapa, price ika break hii high, ndio ime break hii high. Kwa hiyo hapa kuna nunuzi, kwa hiyo ni support. Again, support sio lazima iwe exactly, yani ni na pips kama ni kwenye zoni kubwa la weekly, monthly la mpaka 50 pips, la kwenye zoni support za 15 minutes hapa waweza kukuta labda 10 to 15 pips kwa upana wa support au resistance na kuchukua nafasi. So yeah, hii ni confluence japokuwa trend line hai nini hapa, huwezi ukashora trend line ikaenda vizuri hapa na hii hapana, imenini sana, imelala sana. Trend line hii hapa ya at least 60 degree something, 61 degree ndio mzuri. Chini ya pale kidogo inakuwaga hata kwenye ukitaka kwenye break trend breakout ile inakuwa sio mzuri, risk reward ratio unakuwaga unapata ndogo. So hii ni confluence ya tosha, japokuwa trend line haiwezi ukachora hapa, haijalishi, lakini kwa sababu kwanza tumeangalia hii soko mguu unatoka wapi, tunaenda na trend, tunaenda na trend, so ina still high probability. Kama ingekuwa on against the trend at least ndio ungesema ni low probability, lakini still high probability kwa sababu niko na indication zile mbili ambazo zinatosha, kwa sababu hapa na ukiangalia kweli baada ya kule kuingia, unaona bei, unaona nunuzi bwana wanapeleka bei wapi? Wanapeleka bei juu. Kwa hiyo hapa napo imeenda ika break hii high, kwa hiyo tunajua kwamba inaendelea. Yani kama bei inaendelea kufanya high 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 lows high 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 lows au lower low lower low lower lows lower low low lows, tunajua kwamba trend inaendelea. So hii ishatupa high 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 low, huu mguu huu unakwenda hujafikia bado, mpaka ijefikie hapa au iendelee, ndio tunajua trend inaendelea. So now hii trend imekuja hapa, hapa confluence nyingine pia nimepata ya alama okay. Niko na alama hapa head and shoulder, na hii itakuwa ni support kwa sababu hapa juu ya hapa hapa ni ununuzi.
Chini ya hapa ni wauzaji kwenye hii level hii. Kwa hiyo price imefika hapo, mimi nachoangalia hapa ni trend reversal. Ikija kwenye 5 minutes, naingilia kwenye 5 minutes, sometime 10, 15 minutes, nakuwa na high probability, not high probability but high risk reward ratio. So hii hapo bado haija break high, sababu hii ametupa high low, low, lower high, lower low and equal low, equal high, lower lower high, high high low. Kwa hiyo bado hapa iki break hii price, iki break hii high hii hapa hii itakuwa ni trend reversal. Mpaka sasa hivi bado unaweza ukasema hii hapa hivi consolidate hii hapa, lakini au hii hapa chini hapa pia unaweza consider kama ilikuwa ni high lower lower high high lower low no lower high lower low lower high equal low, kwa labda high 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 kutokea upande huu high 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 low high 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 low hapa tulipo, kwa sababu haijapita hii low high low. Okay, so from here iki break hii trend mpaka hapa trend reversal, but for confirmation I need ni end juu hata hapa juu ya hapa hivi, lakini najua kuna kwenye level hapa takuwa aware of kwamba kwenye level inaweza kureact wanunuzi kwa sababu kuna wanunuzi hapa, tunaona bei ilishashushwa hapa ilipofikia hapa mara kibao, ilifika hapa ikashushwa, ikaja tena hapa ikashushwa. Kwa hiyo lazima ni taking care hapa, niangalie sana, niwe mwangalifu nikiingilia hapa hivi. Kama nataka safe zaidi juu ya hii hapa, but yeah, so confluence ambayo niko nazo kwamba iko kwenye support ya 4 hours, kwa sababu hapa niko 5 minutes hapa na I'm looking for trend reversal. Inaweza ikaendelea chini ikaja mpaka kwenye hii level hii hapa support, alafu ika reverse from there. Kwa hiyo hiyo ndio confluence, hiyo jinsi ya kupata confluence, jinsi ya kujua confluence inakusaidia nini, inakusaidia kama vile na kulinda kwamba unaingia trading ambayo imekomaa na plus a setup. So hiyo ndio jinsi ya kujua confluence na inakusaidia nini kwenye soko na kwenye biashara yako nzima. Okay, kwa hiyo tutaonana kwenye video nyingine.